Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wiki hii unaweza ukaita ni wiki ya mikosi kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Ni baada ya kuzozana na rais wa Marekani Bwana Donald Trump katika ikulu ya White House, alivyoambiwa na rais wa Marekani kwamba anacheza na vita vya tatu vya dunia, lakini pia naye akatumia uwezo wake kumjibu Bwana Donald Trump wakati anamwambia kwamba usimchekee muuaji, akimrejelea rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Wakati hayo yote akiendelea, Urusi ikatumia mwanya huo pia kufanya mashambulizi mazito ndani kabisa mwa Ukraine, na mashambulizi haya ni mashambulizi ambayo yameharibu miundombinu huko nchini Ukraine na kusababisha hasara kubwa mno ndani kabisa mwa Ukraine. Urusi imefanya mashambulizi mengine makubwa ya drone nchini Ukraine kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali nchini humo. Mashambulizi yaliyofanyika usiku wa kuamkia Jumamosi, Machi mosi kwenye jimbo la Odessa yamemuua mtu mmoja na kumjeruhi mwingine kwa mujibu wa gavana wa jimbo hilo Oleh Kiper. Muda mfupi baada ya usiku wa manane, ving'ora vilisikika karibu kabisa na nusu ya mashariki mwa Ukraine, ukiwemo mji mkuu wa Kiev. Milipuko kadhaa imeripotiwa kwenye mji wa mashariki wa Kharkiv ambako hospitali moja ilishambuliwa kwa mujibu wa meya wa mji huo Igor Terekhov, ambaye alisema moto mkubwa ulizuka kutokana na mashambulizi hayo. Ukraine sasa ni Ukraine isiyokalika, ni kila mahali kuna kuwa na mashambulizi. Kuna mashambulizi ya maneno na kuna mashambulizi ya vifaa vizito vya kijeshi. Mashambulizi ya maneno hutoka huko nchini Marekani, lakini pia mashambulizi ya silaha nzito hutokea nchini Urusi. Ukraine imekuwa ikikabiliwa na uvamizi, lakini pia ni uvamizi kutoka nchini Urusi kwa zaidi ya miaka 3 sasa, huku kukiwa na matumaini haba ya kusitisha vita huko nchini Ukraine. Kuvunjika kwa mkutano wa Rais Volodymyr Zelensky na mwenzake wa Marekani Donald Trump hapo jana kumetajwa kuongeza utata kwenye mzozo huo na kwamba kuna uwezekano mkubwa ikachukua muda tena kwa ajili ya kumaliza mzozo huo. Licha ya kwamba rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anasema uhusiano wao na Trump unaweza kurekebishwa na kuanza upya, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepatikana ni kwamba Zelensky atalazimishwa amalize vita hivyo na kuna uwezekano mkubwa akahamishwa katika taifa hilo kutokana na kwamba Urusi wakati huu itaamua kufanya mashambulizi mazito kama ambavyo imefanya wakati huu katika mji wa Odessa. Lakini pia ripoti ambazo zimetolewa na jarida la Wall Street Journal la nchini Marekani zinaeleza kwamba kiongozi huyo huenda akalazimishwa kuondoka madarakani kwa lazima ili tu kumalizika kwa vita hivyo. Marekani inataka Ukraine ikubaliane na Urusi kumaliza mzozo huo kwa namna ambayo Zelensky hakubaliani nayo. Lakini pia Trump pamoja na makamu wake wa rais JD Vance wamemtuhumu Zelensky kwa kutokuwa na heshima na kushindwa kuishukuru Marekani kwa msaada mkubwa inayotoa kwa taifa hilo kwenye vita vyake na Urusi. Unajifanya mwamba, alisema Trump, huku Zelensky akisema yanayoendelea Ukraine huwezi kuyahisi sasa, ila baadaye utayahisi, akirejelea maumivu ya vita ambayo hadi wakati huu nchi yake inazidi kushambuliwa. Kwenye hili Trump alidakia kusema usitusemee tunavyohisi sie. Trump alimwambia Zelensky amemkosea heshima na kusema tufanye makubaliano au tuondoke. Baada ya maneno makali, kikao hicho kilikuwa kinarushwa moja kwa moja kilivunjika, na hata kile ambacho angefanya baadaye mbele ya wanahabari pia kilivunjika. Zelensky aliondolewa kwa maelekezo ya ulinzi wa ikulu na kuondoka kwa hasira. Hakusindikizwa na mwenyeji wake kama ilivyokuwa ada kwa viongozi wakuu wa nchi na wanapotembeleana. Lakini baadaye akazungumza na shirika la habari la Fox News ambapo alisema ugomvi wao hapo jana haukuwa wa manufaa kwa pande zote mbili, lakini anadhani kwamba unaweza kurekebishwa. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.